Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe herufi kuanzia A mpaka Z kibiblia ina maana gani. Unapoona hizo herufi unaoneshwa kwenye maono, kwenye ndoto, ina maana gani na Mungu ana taarifa gani anataka akupe kwenye maisha yako. Unapoweza kujua ni nini ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako, hapo ndipo utaweza kujua kwamba uishi maisha yapi ya kumpendeza Mungu. Kumbuka, Mungu huongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara, kupitia picha, kupitia mambo ambayo kirahisi unaweza ukute huyaelewi, lakini yanakuwa yana maana. Kila chochote ambacho Mungu anakuonesha jua kina maana. Kila rangi Mungu anayokuonesha jua ina maana. Na yale mambo ukishayajua na tafsiri zake, ina maana bila shaka utaweza kujua direction ya maisha yako. Sasa tuanze moja kwa moja na herufi kuanzia A mpaka Z na maana yake na kifungu cha Biblia ambacho unatakiwa ukisome unapokuwa umeona hiyo herufi. Herufi A. A inamaanisha uwe ni mtu ambaye ni kind, uwe ni mtu ambaye mwenye upendo, mwenye kusaidia watu wengine, uwe ni moyo wa msamaha uwe nao kwa watu wengine. Lakini pia uwe ni mtu ambaye unatafuta kusamehe katika Kristo na kuishi maisha yanayompendeza Kristo. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32. Namba B. Namba B inamaanisha kwamba uwe ni mtendaji wa jambo wa neno la Mungu, ila sio msikilizaji. Ukiwa msikilizaji unajidanganya mwenyewe, bali ukiwa ni mtendaji wa neno, ina maana Mungu atakusaidia. Kwa hiyo namba B ni namba ya utendaji wa neno la Mungu. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 22. Namba C ni namba ya kukuhitaji uwe na moyo mweupe, uwe na moyo, roho nyeupe ya kumpenda Mungu, lakini pia kupenda haki. Soma kitabu cha Zaburi 51:10. Unapoona umeona hiyo namba, unapoona hiyo herufi, soma kitabu cha Zaburi 51:10 na Mungu atatenda jambo kwenye maisha yako. Lakini namba D, namba D ni namba inayohitaji uwe ni mwanga, uweze kuwa mkweli katika Kristo, uwe ni mkweli katika Mungu ambaye yeye atakupa kila chochote unachokihitaji kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Zaburi 37:4. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji tuwe na moyo safi. Mungu anakuwa anahitaji tujifurahishe katika Bwana. Kwa hiyo furaha yako katika Bwana itakufanya upate chochote kile ambacho moyo wako unakihitaji. Soma kitabu cha Zaburi 37:4. Lakini namba E au herufi E, herufi E inamaanisha kwamba hata mtoto atathaminika kwa yale mambo anayoyafanya. Kwa hiyo kazi yako lazima iwe nzuri, lakini pia iwe ni ya haki. Kwa hiyo hapo Mungu anahitaji uwe ni kama mtoto mdogo ambaye anasema kwamba yule ni mwenye haki kwa sababu hawezi akatunza kinyongo, hawezi akawa ni mtu mwenye hasira, hawezi akalipa mabaya kwa mema, au hawezi akalipa hata mabaya kwa mabaya, kwa sababu ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kusamehe na kutenda haki. Soma kitabu cha Proverbs, soma kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 11. Herufi F. Herufi F inamaanisha jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu. Kwa hiyo herufi F inamaanisha kwamba ni Yesu ambaye tumetumiwa na tukimwamini, ina maana hatutopotea, bali tutakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo herufi F ni ya kuonesha jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu na jinsi alivyomtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Soma kitabu cha Yohana 3:16.
G, herufi G inamaanisha Mungu ni mkubwa, Bwana ni mkubwa, Yesu Kristo ni mkubwa. Lakini pia anahitaji kuheshimika, anahitaji kusifiwa, anahitaji kupewa sifa, heshima na utukufu kwa sababu yeye ni mkuu na hafikiki. Ina maana yeye ni mwanzo na mwisho, ndo kila kitu. Soma kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 3. Herufi H. Herufi H inaonyesha kwamba tuwaheshimu baba na mama. Ukiona umeonyeshwa herufi H, Mungu anakuwa anahitaji umheshimu baba na mama ili ndo upate miaka mingi na heri duniani. Soma kitabu cha Kutoka 20:12. Herufi I inamaanisha kwamba ni mwanzo wa neno, na neno ndo Mungu, na neno linatoka kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo I, ukiona neno I au I mean herufi I inamaanisha kwamba ni neno la Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe, na hilo neno kwamba linatoka kwa Mungu. Soma kitabu cha Yohana 1:1. Lakini ukiona herufi J kwenye maisha yako au ndoto yako au maono yako, inawakilisha Yesu Kristo, ndo yule yule jana, leo, hata milele. Ina maana ukiona herufi J inamaanisha ya Yesu Kristo, ina maana kwamba unazingirwa na Yesu Kristo na atakuwa na wewe. Ina maana ni yule yule, habadiliki kwenye maisha yako, anahitaji umwamini. Ina maana ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Soma kitabu cha Ibrania 13:8. Lakini herufi K inamaanisha kwamba lazima uongoze ulimi wako usipende kutenda maovu, lakini pia uongoze midomo yako kuongea ubatili au kuongea kitu kisichompa Mungu utukufu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji uchunge ulimi wako, usiwe unabeba mambo mabaya, kutamka mambo mabaya na mdomo wako kuchonganisha au kufanya kitu kibaya. Soma kitabu cha Zaburi 34:13. Lakini pia herufi L inaonyesha kwamba ndimi au midomo inayotenda mabaya au inayosema mabaya siku zote Mungu haipendi, bali tunahitaji tujifunze kusema mema ili tuweze kumfurahisha Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuonya, chunga mdomo wako ili usije ukatengwa na Mungu na ili uzidi kumfurahisha Mungu. Soma kitabu cha Zaburi 12 mstari wa 22. Lakini hilo ya K ya kutunza mdomo wako usifanye mabaya au kuongea mabaya, yenyewe ilikuwa ni ya Zaburi ya 34 mstari wa 13. Kwa hiyo K ni Zaburi ya 34 mstari wa 13, ambao ulimi wako usije ukawa ni wa kusema mabaya. Lakini L nikasema kwamba lazima ulimi, midomo yako isiwe ni ya kusema uongo, ili Mungu asije akakuacha. Kusoma Zaburi, Mithali 12:22. Lakini herufi M ukiona ina maana inamaanisha kwamba siku zote kondoo wanasikiliza sauti ya mchungaji na wanamjua na kumfuata. Kwa hiyo lazima Mungu anahitaji usikilize sauti yake na kuifuata. Soma kitabu cha Yohana 10:27. Lakini N inaonyesha kwamba Yesu Kristo alifufuliwa kutoka kwenye wafu na yeye ndo tunda pekee ambalo tunahitaji tulitegemee. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15:20. Kwa hiyo hapa inakuonyesha kwamba na wewe utafufuka katika wafu, utafufuka katika Kristo na utakuwa mtu wa kuzaa matunda. Lakini ukiona herufi O kwenye ndoto inaonyesha kwamba unahitaji Mungu afungue macho yako, lakini pia uweze kuona mambo makubwa. Lakini hayo yote lazima uwe tayari kufuata sheria ya Bwana. Kusoma kitabu cha Zaburi 119:18. Lakini P inamaanisha P inamaanisha kwamba Mungu anakuonya juu ya kiburi kwamba kitaleta anguko, lakini pia kinaonyesha kwamba jeuri litakufanya uanguke. Kwa Mungu anakuwa anakuonya. Soma Zaburi, Mithali 16:18. Kwa kama una roho ya kiburi, majivuno, ukaidi, Mungu anakuwa anahitaji uache haraka ili usije ukaanguka. Lakini herufi Q inamaanisha kwamba usimuudhi Roho Mtakatifu au usimzimishe Roho Mtakatifu. Inawezekana unakuwa na tabia ya kumzimisha au na matendo ya kumzimisha Roho Mtakatifu. Kwa wanataka usimzimishe. Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:19. Lakini herufi L inakwambia kwamba siku zote ufurahi katika Bwana. Anakwambia ufurahi kila wakati. Soma kitabu cha Wafilipi 4:4. Kwa hiyo ukiona L, Mungu anataka uanze kumfurahia, kumshangilia na kumtukuza. Lakini S inamaanisha kwamba anza kutafuta maandiko, anza kutafuta mafundisho ili uweze kuja kupata uzima wa milele, lakini pia uweze kutoa ushuhuda katika Kristo. Kwa hiyo hapa anakuwa anahitaji uanze kuwa na kiu ya kutafuta neno, kutafuta mafundisho ya Kristo na kujua maandiko matakatifu. Soma kitabu cha Yohana 5:39. Lakini ukiona herufi T, T inamaanisha kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, lakini pia ni mwanga wa njia zangu. Soma Zaburi 119:105. Zaburi ya 119 mstari wa 105 utapata Mungu anachokwambia. Lakini leta U au herufi U inamaanisha kwamba umezaliwa kwenye mji wa Daudi. Ina maana Yesu Kristo amezaliwa kwenye mji wa Daudi. Ina maana kwamba inaonyesha kwamba Yesu Kristo amezaliwa kwenye maisha yako, atakubariki, atakufanikisha. Soma Luka 2:11. V ukiona V inaonyesha kwamba lazima uwe tayari kuamini katika maisha ya uzima wa milele. Uwe tayari kumwamini Kristo ili uje kupata uzima wa milele vele. Kusoma kitabu cha Yohana 6:47. Lakini ukiona herufi W lazima ionyeshe kwamba tunampenda yeye kwa sababu yeye alitupenda sisi. Kwa hiyo kumbe tunampenda inaonyesha kwamba ni upendo, ni ishara ya upendo kwa Mungu kwa sababu yeye alitupenda. Kusoma kitabu cha Yohana 1, Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anakuambia, anza kumpenda kwa sababu yeye alikupenda kwanza. E, ukiona herufi E inamaanisha kwamba lazima uombe rehema. Tofauti na hapo utapotea, utaharibiwa na utaangamia. Kwa anachokuwa anahitaji uungame dhambi zako haraka sana. Soma kitabu cha Luka 13:3. Lakini Y inamaanisha kwamba wewe ni rafiki, kwamba utakuwa rafiki wa Mungu pale ukifata sheria yake. Kwa hiyo Mungu anakuwa anahitaji uwe rafiki yake, lakini pia ufate sheria yake ndo aweze kukufanya rafiki. Soma kitabu cha Yohana 15 mstari wa 14. Lakini Z inamaanisha kwamba yule mwenye haki ataweza kuokolewa siku ya hukumu, lakini pia ataweza kubadilishwa na kuwa mwenye haki. Kwa pale Mungu anachokuwa na kuhitaji, uanze kubadilika, kutenda matendo mema ambayo yatampa Mungu utukufu, ambayo yatamfanya Mungu akuhitaji, akukomboe, uwe kama mlima Sayuni ambao usiotikisika hata siku moja. Kumbuka ukisoma kitabu cha Yohana 17:17 anakuambia uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hiyo kumbe maisha yako hapa duniani lazima uwe tayari kujua utukufu wa Mungu, lakini pia ana maana gani anapokuwa anakuonesha mambo makubwa kwenye maisha yangu. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba hatupati matokeo kwa sababu hatufanyi kile ambacho Mungu anakuwa anakihitaji.
Kwenye maisha yangu. Leo ukigundua siri hii niliyokuambia, basi Mungu atakusaidia na atakufanya mtu mkuu hapa duniani. Nataka nirudie kwa kifupi, nikupe maelekezo yatakayokusaidia ili uweze kugundua herufi lakini pia na tafsiri zake. Narudia kwa kifupi. Ukiona herufi A, nimekwambia nini? A utaipata kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32, ndo maana yake utaiona. Lakini herufi B utaiona kwenye kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Herufi C utaiona kwenye kitabu cha Zaburi ya 51:10. Herufi D utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 37:4. Herufi DE utaiona kwenye kitabu cha Mithali 20:11. Herufi F utaiona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Lakini herufi G utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 3. Lakini herufi H utaiona kwenye kitabu cha Kutoka 20:13. Lakini herufi I utaiona kwenye kitabu cha Yohana 1:1. Herufi J utaiona kwenye kitabu cha Waebrania 13:8. Herufi K utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 34:13. Herufi L utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 34. Herufi K utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 34:13. Herufi L utaiona kwenye kitabu cha Mithali 12:22. Herufi M utaiona kwenye kitabu cha Yohana 10:27. Herufi N utaiona kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:20. Herufi O utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 119:18. Herufi P utaiona kwenye kitabu cha Zaburi Mithali 16:18. Herufi Q utaiona kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:19. Herufi L utaiona kwenye kitabu cha Wafilipi 4:4. Herufi S utaiona kwenye kitabu cha Yohana 5:39. Herufi T utaiona kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 115. Herufi U utaiona kwenye kitabu cha Luka 2:11. Herufi V utaiona kwenye kitabu cha Yohana 6:47. Herufi W utaiona kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:19. Herufi E utaiona X, I mean herufi X utaiona kwenye kitabu cha Luka 13 mstari wa 3, na herufi Y utaiona kwenye kitabu cha Yohana 15:14. Lakini herufi Z utaiona kwenye kitabu cha Isaya 1:27. Unapogundua hayo maandiko utayasoma, utayaelewa yana maana gani. Hiyo ndo itakuwa tafsiri ya moja kwa moja ya herufi utakazoziona. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.